Unaukoboa kwenye mashine yetu ya Nafaka International Company Limited. Eh bwana, ingawa nasema haijaisha mpaka ishe, lakini pia haijaisha mpaka ishe kwa sababu tarehe 1 Januari tuna jambo lingine pale Kisare. Wababe hawa leo ili ubishi uishe, hawa watu wanatakiwa wakutane tena. Kisare, jipangeni. Mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa, lakini pia hii fainali haina sare. Kwa hiyo kwenye fainali kuna matokeo moja tu, ni la ushindi peke yake. Ila kwa leo mnatakiwa mkubaliane na matokeo. Mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Sasa basi, ningependa kuwaita wote ambao wamepewa. Subiri kwanza. Wewe umeonaje burudani?
Kwa kweli burudani inapendeza, inatuongezea siku. Kwa hiyo wote wazee wenzangu, njoni tufanye mazoezi. Tunashukuru kampuni hii imeleta hamasa kwetu sisi wazee ili tuendelee kupambana na kuimarisha afya zetu. Asanteni sana.
Zawadi ya mshindi wa kwanza katika fainali ya Nafaka International Company Limited ni New Fighter. Naomba kiongozi wako mara moja.
Kwanza namshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Hakuna hata majeraha yote yaliyotokea makubwa. Kama kuna majeraha, nadhani watu waliopata matatizo kidogo kwenye hii mechi ya leo, Mungu awaponye haraka. Hii tarehe 1 tena tukutane kama tulivyokutana leo. Lakini kikubwa ambacho nimefurahi hapo, surprise kubwa sana ambayo haijaitokea huku kwetu kwenye kampuni kama hii ya Nafaka International Limited ambayo imefanya jambo kubwa sana ambalo hata kwa mashindano ambayo tunachezaga kwa muda mrefu kidogo kutoka huko nyuma haijaitokea kama hii. Mimi naishukuru kampuni iendelee kufanya hivi na iboreshe zaidi na zaidi. Sisi tuna kama vijana wengine ambao wanachipukia, ni sehemu kubwa sana ya kuonyesha uwezo wao, na zawadi zenyewe zimekuwa kubwa mno. Hakuna timu yoyote au nani mwandaaji yoyote ambaye ameifanya hiki kitendo mpaka kwa mshindi kupata viatu. Hii ndio mara yetu ya kwanza kupata. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana sana, yaani ni kitu ambacho sikutegemea kwamba tunaweza kupata kama hiki. Hii kampuni Mungu naomba tu iendeleze, watu tuisapoti ili ifike hapo ambapo yeye anatarajia. Hiki alichotoa sio kwamba anacho sana, ila sema tu ni mapenzi tu kwa sisi pamoja na vijana ambao wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo mimi naomba tu Kisare kwamba mechi iliyo hii hapa imeisha, lakini sisi tutakuja huko Kisare kuonyesha tena upinzani kama mlivyoonyesha kwetu hapa. Kwa hiyo msitegemee kwamba itakuwa mechi rahisi. Naomba tu kwamba wananchi tujitokeze kwa wingi, tuambizane huko, yani mwaka mpya tuibukie wapi? Kule Kisare ambako ndo lengo kubwa ambalo limefanyika kama hili, hii kama la tano ya ipi ifanyike. Lakini kikubwa huyu mtu anayefanya hii kitu ambayo ni coordinator kama Idi hapa afanyi kwa sababu ya kujifurahisha. Hebu tusupport hii kampuni kwa sababu tunavyoenda kule si kwa ajili ya zawadi tu. Tuje tufanye na kitu ambacho yeye anatarajia ili wao vijana wainuke zaidi na zaidi. Mimi naomba tulete mchele pale, tulete si mpunga na mchele pale, mtu ana grade na kila kitu pale kinafanyika. Kwa hiyo mimi naomba tu Kisare mjipange, sisi hatujakuja kinyonge. Tulitegemea kwamba mechi itakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Kwa hiyo tutakapokuja huku hatutapata shida kama mlivyopata shida nyinyi hapa. Mimi naomba Mungu awasaidie ambao mmeandaa hili tamasha, muendelee zaidi na zaidi. Naona niishie hapa kama kochi na mchezaji wa New Fighters na Captains.
Gaudens Mwaikimba. Ila oya, vitu vya ajabu. Hebu sikilizeni nisiseme.
Mshindi wa nne, naanza na kati ya maveterani wa Kisale na maveterani watumishi atachukua shilingi 200,000 siku ya tarehe 1 pale Kisale. Mshindi wa tatu atachukua shilingi 300,000. Mshindi wa pili huyu ndo ambaye atakayecheza fainali manake. Yaani zawadi ya leo hapa ya mshindi, huyu ndo zawadi ya mshindi wa pili. Wewe uogope. Yaani ile 500 iliyotoka hapa kwa ajili ya mshindi wa kwanza, kule ndo achukua mshindi wa pili. Wewe uogope wewe. Wewe piga kelele.